Tunawashukuru sana waimbaji wa kwaya ya Shuhuda. Mimi nafikiri makofi hayo mliowapa hayatoshi. Bwana asifiwe sana. Umetuingiza vizuri katika mahubiri yetu ya leo. Mahubiri yetu ya leo yapo katika kitabu cha Marko 14 mstari wa 17 mpaka ule wa 24. Marko sura ya 14 nasoma mstari wa 17 mpaka ule wa 24. Neno la Mungu linasema, basi ilipokuwa jioni, yuaja pamoja na tenashara, na walipokuwa wameketi chakulani wakila, Yesu alisema, Amina nawaambia, mmoja wenu naye anakula pamoja nami atanisaliti. Wakaanza kuhuzunika, wakamwambia mmoja mmoja, Je, ni mimi? Akamwambia, ni mmoja wa hao tenashara ambaye achoka pamoja nami katika kopo. Kwa maana mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu huyo kama asingezaliwa. Na walipokuwa akila, alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa akisema, Twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa sababu mchana wa leo, siku ya Alhamisi Takatifu, umetukusanya katika hekalu lako takatifu. Na saa imefika, Mungu useme nasi neno lako la uzima kupitia neno hili ambalo tunalisoma sasa. Na kualika useme nasi kwa namna nyepesi ili tuelewe mapenzi yako na tusaidie kuyaishi katika jina la Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu sana katika jina la Yesu. Nawapenda katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii na nawashukuru sana ninyi nyote ambao Mungu amewezesha kufika katika ibada hii ya mchana ili tuweze kusikia neno la Mungu, lakini pia tupate nafasi ya kushiriki ushirika mtakatifu, meza ya Bwana. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tunakumbuka tukio la kipekee sana ambalo lilifanyika usiku ambao Bwana Yesu aliketi mezani pamoja na wanafunzi wake siku ya Alhamisi Kuu. Hiki kilikuwa ni chakula cha mwisho na wanafunzi wake kabla ya kukamatwa na kuuawa pale msalabani Golgotha kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Yeye alikuwa anakwenda kwa kafara inayotolewa kwa ajili ya kila atakayemwamini apokee ondoleo la dhambi aweze kukubaliwa na Mungu. Na leo tunakusanyika katika ibada hii kuadhimisha tendo kuu la kuwekwa kwa chakula cha Bwana au sakramenti ya chakula cha Bwana, au kama wengine wanavyosema sakramenti ya Bwana. Neno sakramenti ni neno linalotokana na lugha ya Kilatini linalosema sacramentum. Sacramentum ni neno la Kilatini ambalo limetafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza sacrament, na kwa lugha yetu ya Kiswahili tunaendelea kuitumia kama sakramenti, likiwa na maana ya ishara takatifu iliyoanzishwa na Mungu, iliyobeba neema yake na kuonekana kwa macho, lakini yenye maana ya kiroho. Sakramenti ni tendo la nje, tendo linaloonekana kwa nje, ambalo linaonyesha na kutoa sehemu ya ndani ya kiroho. Tendo la nje lakini lenye maana ya ndani ya kiroho. Na sifa za sakramenti, ili iweze kuwa sakramenti, lazima iwe imeanzishwa na Yesu Kristo, sio wazo la mwanadamu. Ni kitu ambacho kimeanzishwa na Yesu Kristo mwenyewe. It has been instituted by Jesus Christ himself. Ina ishara. Jambo la pili, inakuwa na ishara ya nje, kitu kinachoonekana, kinachoweza kushikika kama maji, mkate au divai. Lakini pia jambo la tatu, inaleta neema ya Mungu. Si ishara tu, bali inafanya kazi ya kiroho. Lakini sifa ya nne, lazima iwe inahusiana na neno la Mungu. Lazima iwe imebeba ujumbe wa neno la Mungu, sio kitu kinachotokana na mawazo ya mtu kikaitwa sakramenti.
Sisi Waluteri tunatambua kwa mujibu wa sifa hizi ambazo nimezitaja, tunatambua sakramenti mbili, yaani sakramenti ya ubatizo na sakramenti ya chakula cha Bwana. Na makanisa mengine ambayo yanaenda mpaka sakramenti 7, wao ukiwauliza wamefikiaje kuwa na sakramenti 7 watakueleza wenyewe, lakini mimi ninawaeleza sakramenti kwa maana utafsiri ya kanisa la Kiluteri ambalo ndio kanisa letu. Sisi Waluteri tunaamini katika sakramenti mbili, ya chakula cha Bwana na ubatizo mtakatifu, kwa sababu hizi sakramenti zinakidhi vigezo ambavyo nimevitaja hapo juu. Somo letu katika Injili ya Marko tunaona Yesu anakula na wanafunzi wake 12 chakula cha mwisho kabla ya kukamatwa na kuuawa kwake. Hiki ni chakula tofauti sana na vyakula vingine ambavyo amewahi kula nao, kwa sababu chakula hiki kinatabiri na kutoa maana ya ndani ya kifo chake. Chakula hiki sio chakula cha kawaida, chakula ambacho kinatoa maana ya ndani inayohusiana na kifo chake, kifo cha msalaba. Kuna mambo makuu mawili tunayoona katika somo hili, ndilo nitakayokaza. Jambo la kwanza ni upendo wa Yesu katikati ya usaliti. Yesu anasema wazi kabisa katika somo letu ambalo tumelisoma kwamba mmoja wao anaokula nao kati ya wale wanafunzi 12, mmoja wao atamsaliti. Hata hivyo, Yesu anavumilia na kuendelea kula naye chakula hiki cha mwisho, licha ya kujua kwamba huyu ambaye nachovya naye, tumesikia kwenye sahani moja, atanisaliti, atanigeuka, ni adui yangu, lakini anaendelea kuvumilia kula naye chakula cha mwisho. Hii inaonyesha kuwa meza ya Bwana sio kwa wakamilifu tu, bali kwa wanyenyekevu wenye roho ya toba. Tunaona Yesu anatoa onyo kwa huyo atakayemsaliti. Anasema ole wake ambaye atamsaliti mwana wa Adamu. Anatumia maneno makali sana akisema, heri mtu wa namna hiyo hata asingezaliwa. Ndugu zangu wapendwa, ninyi ambao mko hapa na mnasikia ujumbe huu katika mahubiri yangu ya haya ya mchana, mimi na ninyi tumuombe Mungu atusaidie sana, tusiwe wasaliti, bali tupokee zawadi ya kafara ya Yesu kupitia mwili na damu yake katika Agano Jipya kwa unyenyekevu na toba ya kweli. Kwa hali yetu, kwa jinsi tulivyo, hatustahili hata kidogo kuikaribia hii meza takatifu ya Bwana. Meza inaitwa takatifu na sisi watakatifu. Mungu atusaidie tusiwe wasaliti katika maisha yetu, tusimsaliti Yesu, lakini tusiwe wasaliti hata kwa watu wengine, kwa sababu dhambi ya usaliti ni dhambi mbaya sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya sala ambayo tunaisoma mara nyingi kabla ya kushiriki meza ya Bwana, ambayo inatuandaa vema kiroho na kutuonyesha kuwa kwa haki yetu hatustahili, kwa maana sisi ni wenye dhambi, lakini tunapokea mwili na damu ya Yesu. Tunapopokea mwili na damu ya Yesu kwa toba, tunapokea msamaha wa dhambi na uzima wa milele. Moja ya faida za sakramenti hii ya meza ya Bwana ni kutupa msamaha wa dhambi, na hasa tunapokwenda kuisogelea kwa roho ya toba na unyenyekevu mkubwa, tunapokea msamaha wa dhambi na tunahakikishiwa uzima wa milele, uzima usio na mwisho. Katika sala kabla ya chakula cha Bwana, mara nyingi karibu ibada zetu zote, na mimi nimekuwa nikikaza kwamba tusahau kusali sala hii, kwa sababu ni sala inayotuandaa vizuri kukutana na Yesu kupitia mkate na vinyo tunayopokea katika madhabahu ya Bwana. Ukurasa wa 274 katika vitabu vyetu vya Tumwabudu Mungu Wetu, sala hii inasema: hatustahili kuikaribia hii meza yako Bwana mwenye rehema, kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako na za ajabu. Sisi hatustahili hata kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana yeye yule asiyebadilika. Sisi kwa haki yetu sisi wenyewe, kwa maisha yetu tunavyojijua, hatuna haki inayotustahilisha sisi kukutana na huyu Yesu mtakatifu, Kukutana mwili na damu yake kwa njia ya mkate na mvinyo. Hatustahili hata kidogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu huyu Mungu ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu wa kusamehe, ni Mungu mwema, Mungu mwenye upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema bali wewe ni Bwana, yeye yule asiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, tujalie tule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kunywa damu yake, sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amina. Ndivyo tunavyoomba sala hii kabla ya meza takatifu. Na mimi nakuomba kila mara unaposogea katika madhabahu ya Bwana kwa ajili ya kupokea meza takatifu, hebu sogea kwa roho ya unyenyekevu sana, roho ya toba, roho ya kujiona kwamba ustahili nafasi hii. Nafasi hii ni nafasi ya upendeleo Mungu ametupa ili tukutane naye, tuungamanishwe naye, tustahilishwe kusafishwa dhambi zetu na kukubaliwa na Mungu, si kwa sababu tunafaa kwa haki yetu wenyewe. Na ndio maana Biblia imetufundisha kwamba kwa njia ya matendo hakuna mwanadamu anayeweza kufaa mbele za Mungu. Hatuna matendo mema. Na Paulo siku moja akasema, ninayotaka kuyafanya ndio ambayo nashindwa kuyafanya, yaani ambayo sitaki ndio ninayojikuta nayafanya. Ole wangu mimi, nani atakayefanya nini? Atakayeniokoa. Lakini akamaliza akasema, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana wangu, ambaye alijitoa kwa ajili yangu ili mimi mwenye dhambi nipate kusamehewa bure. Bwana asifiwe. Paulo akasema tumeokolewa kwa neema, sio kwa njia ya matendo, mtu yeyote asije akajisifu. Tumeokolewa kwa neema, tumestahilishwa na yule aliyechagua kutustahilisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumestahilishwa. Ahadi ya Yesu, sura ya Yohana 6 mstari wa 54 anasema, Yohana 6 mstari wa 54 anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ndivyo anavyoahidi huyu Yesu mwenyewe kwa kinywa chake kupitia Yohana sura ya 6 mstari wa 54, 6 mstari wa 54 anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya nini? Ya mwisho. Tendo la kushiriki mwili na damu ya Yesu kwa njia ya mkate na mvinyo ni tendo la nje, lakini lazima liwe na maana ya ndani ya kumpokea Yesu moyoni. Lazima uwe tendo la nje, linaweza likaonekana la kawaida, lakini unapolisogea lazima uwe na maana ya ndani ya kutamani kumpokea huyu Yesu kupitia alama hizi za mkate na mvinyo. Lazima uwe na kiu na hamu ya kuungamanishwa naye kwa njia ya imani, ili yeye aliye Bwana wa uzima afanyike uzima ndani yako. Na ndio maana amesema Yohana 3 mstari wa 36, huyu Yesu akasema, amwaminie Mwana yuna uzima wa milele. Anayemwamini Mwana, huyu Yesu Mwana wa Mungu ndiye tunayemzungumzia, yuna uzima wa milele, bali yeye asiyeamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Uzima wa milele huo tunaozungumza umo katika kumwamini Mwana. Imani ni kitu cha muhimu sana. Imani ndio inayopokea baraka za Mungu. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu, Biblia imesema. Waimbaji wamesema tukila bila kustahili tunajilia hukumu, na ndivyo ilivyoandikwa katika kitabu cha Wakorintho mahali fulani. Anayestahili ni nani sasa? Anayestahili ndiye aliyetubu, aliyestahilishwa kwa sababu ametubu, kwa sababu hakuna anayestahili kwa haki yake mwenyewe, kwa ujanja wake mwenyewe, kwa sababu labda anafanya mema, anatoa sadaka, anaimba kwaya, anahubiri injili, mchungaji, askofu, ni nani. Hivyo vyote havitustahilishi. Kinachostahilisha ni toba, na toba maana yake ni kukubali kwamba mimi ni mwenye dhambi, namhitaji Yesu ayabadilishe maisha yangu, anitengeneze, anifanye niwe mtoto wake kama ambavyo anatamani niwe. Siwezi kujifanya mwenyewe, lakini yeye yupo anayetufanya. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu. Hao watoto wa Mungu ni akina nani hao? Ni wale waliaminio jina lake, waliaminio jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ndio wanaofanyika kuwa watoto wa Mungu, wanakuwa sehemu ya familia ya Mungu. Ndugu zangu, tukipokea sakramenti ya Bwana tusiwe wasaliti wa Yesu tena kwa matendo yetu kama Yuda, bali tuwe watoto wa Mungu tuliompokea Yesu na kutembea naye kama watu waliosamehewa.
Karibu makanisa yote, sasa mimi najua nimetembea mahali pengi na nimeshirikiana na makanisa mbalimbali, na karibu makanisa yote yana kitu hiki kinachoitwa sakramenti ya meza ya Bwana. Ingawa mafundisho ya karibu kila kanisa ni tofauti. Sijui kama nimeshawasimulia hapa wakati fulani, tumeenda Ufilipino siku ya kwanza ibada ya sakramenti takatifu, tukapewa ile minofu ya coconut, ya nazi. Minofu ya nazi imekatakata vipande vidogo vidogo, alafu na madafu. Kwa hiyo mnakunywa madafu, mnakula ile minofu ya nazi. Ndio sasa alama za nje zinazotumika katika sakramenti ya meza ya Bwana. Wakati fulani tuliangalia na mke wangu kama tunaweza kushiriki au namna gani, maana sisi tumefundishwa sakramenti ni katika mkate na nini na mvinyo, lakini hao wenzetu wamechagua kufanya hivyo kwenye kanisa hilo, na ni kanisa ambalo tunashirikiana nalo. Sasa baadaye tukasema ili tuonyeshe umoja wetu nao, sisi tuamini kwamba hii minofu ya nani ya nazi tuchukulie ndio mkate na hii juisi iwe ndio mvinyo, na sisi tufanye jambo hili kwa imani ili tusiwe kwazo kwao, kwa sababu tulijua tutatumika nao kwa muda mrefu. Tulipouliza wakasema sisi tunaamini Yesu aliwapa wanafunzi wake mikate na mvinyo kwa sababu ndicho chakula kilichokuwepo wakati ule kwao Mashariki ya Kati, lakini tunajua huyu Yesu kama angeishi Filipino angewapa watu wake vitu hivi. Kwa nini? Kwa sababu sisi kwetu nazi ndio kila kitu. Kwa nazi tunajenga nyumba, kwa nazi tunapata dawa, kwa nazi ndio uchumi, kwa nazi ndio kuni, kwa nazi ndio kitu, kila kitu. Wakati fulani nilikuwa Hong Kong katika umoja wa makanisa, ilikuwa na mkutano wa umoja wa makanisa. Sasa ilikuwa ni zamu ya kanisa fulani la Indonesia ndio linalotoa, ndio linaongoza ibada. Sasa wakaamua kutuongozea ibada kwa njia ya utamaduni wao. Walichofanya, walipika wali mkubwa na wakautengeneza kama msonge hivi. Sasa wote tukapewa vikombe vya juisi fulani, sio mvinyo, juisi fulani, sijui ilikuwa ni matunda gani, lakini vile vile tukapewa vijiko na visahani kidogo. Tunaenda pale tunajichotea kidogo self service kwenye ile huo mlima mkubwa wa wali ambao umetengenezwa hivi. Nachota kidogo, baadaye mchungaji anasema sasa wakati wa kupokea mwili na damu ya Yesu. Sasa tukawa tunakula mkate ule na mimi tunakula ule wali pamoja na juisi kidogo. Tunakula kama chakula. Ilikuwa ni sakramenti ya kanisa la namna hiyo. Unajua ukiwa mtu wa kuchangamana na makanisa mbalimbali na kwenye hii tunaita ecumenical fellowships, umoja wa makanisa mbalimbali na traditions mbalimbali, kila watu wana namna zao, lakini mnavumiliana na chukuliana. Lakini sisi tunaamini katika mafundisho ya neno la Mungu. Luteri, ndio maana Martin Luther akasema sola scriptura, neno tu. Mkazo wa Luteri ni neno la Mungu ndilo limebeba ukweli wote. Kila ambacho hakijaandikwa katika neno la Mungu sisi hatukibebi. Kama Yesu alitoa sakramenti takatifu kwa njia ya mkate na mvinyo, na mvinyo sio juisi, sio black currant, ni mvinyo akawaini. Basi tunakupa kawaini kale kekundu na mkate, kwa sababu ndilo neno la nini? La Mungu linalosema. Bwana asifiwe. Sisi ndipo tunaposimama pale. Bwana asifiwe sana. Ni Bwana washirikishe kidogo hayo mambo mengine, lakini sisi tusimame katika imani yetu. Lakini wale ambao mnatembea na mnachanganya na watu wengine, hivi tunavyosema tunakutana navyo na vitu vya kawaida, na kuwa Mkristo maana yake ni kuwa na upendo na Wakristo wenzako. Hata kama mnatofautiana kidogo katika namna ya kuona mambo, haimaanishi kwamba mnagombana, mnatofautiana kwa kuheshimiana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, mwili na damu ni sadaka ya wokovu wetu. Yesu anachukua mkate na kusema huu ndio mwili wangu, ndivyo tulivyosema. Anauchukua mkate kama mkate, lakini anautafsiri anasema huu ndio mwili wangu. Watu wanaona ni mkate kwa macho kama haya, lakini kwa maneno ya Yesu anasema huu ndio mwili wangu. Alafu anachukua kikombe, hii ndio damu yangu ya agano jipya. Anachukua kikombe kile chenye waini, chenye mvinyo, anasema hii ndio damu ya agano jipya.
Hapa ndipo tunaona kiini cha imani yetu. Yesu anajitoa sadaka kwa ajili yetu. Hii si ishara tu, bali ni ahadi ya neema ya uzima mpya. Kupitia mwili na damu yake tunapokea msamaha wa dhambi. Damu ya Yesu ni damu ya Agano Jipya. Tofauti na Agano la Kale lililotegemea sheria, kafara za damu za wanyama, hili linategemea neema ya Mungu. Mungu amefanya kupitia kafara ya Yesu yale ambayo tungefanya kwa ajili ya wokovu wetu. Agano Jipya kwa damu ya Yesu ni agano linalotualika katika uhusiano wa karibu na Mungu. Kwa damu na mwili wa Yesu wokovu wetu ulikamilika pale msalabani. Zamani katika Agano Jipya na Agano la Kale, ili msamaha uweze kuwepo lazima kafara ifanyike. Kafara ya wanyama zilikuwa zinachinjwa, mbuzi, kondoo, ili msamaha uweze kufanya nini? Kutokea. Kitu kinachoitwa dhambi ni uchafu wa rohoni. Sasa kwa sababu ni kitu cha rohoni, huwezi kusafisha kwa njia ya sabuni. Sisi tumezoea mtu akichafuka tunamuosha kwa sabuni na maji, si ndio? Au nguo imechafuka unaiosha kwa nini? Kwa damu na sabuni. Lakini uchafu wa rohoni, uchafu wa ndani unaoshwa kwa damu. Ndio maana Biblia imesema pasipo kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa nani? Wa dhambi. Sasa kilichotokea kwa njia ya kifo cha Yesu ni kwamba Yesu amekuwa kafara iliyokuwa ikitolewa wakati ule. Sasa yeye amechukua nafasi hiyo. Zamani wakati ule makuhani walikuwa wakienda katika madhabahu kama hapa, wanachinja ng'ombe, mbuzi, wakati mwingine hata njiwa, vitu vyenye uhai vinachinjwa, damu inamwagika, ndipo watu wanaweza kufanya nini? Kusamehewa. Hata wangetubu wasingeweza kusamehewa kwa sababu kumwaga damu. Na kuhani ndiye alikuwa anafanya hivi. Na sasa tofauti ya agano la sasa na agano la wakati ule ni hii. Wakati ule ilikuwa tendo la kusamehewa na kumwaga damu na kafara linafanyika mara nyingi, na ilikuwa inafanywa na kuhani. Maana yake kila ukifanya dhambi lazima ufanye nini? Upeleke kafara, uchinjwe, ndipo usamehewe, damu imwagike, kwa sababu dhambi mshahara wake ni kufa. Sasa lazima ufe, ili wewe usife lazima kitu kingine kife badala yako. Ndio maana ya kafara. Kafara inatolewa ili kitu kingine kife ili wewe upone. Kama kipo cha kufa basi wewe ufe, kwa sababu ndio hukumu inavyodai kwamba kwa kuwa umetenda dhambi utakufa hakika. Sasa ili usife, kiwepo kitu cha kufa badala yake. Na sasa kwa sababu wakati ule makuhani ndio wanafanya kazi hiyo, na lazima kama huna cha kupeleka basi wewe imekula kwako, lazima uwe na kitu cha kupeleka. Bila shaka matajiri wenye kuweza kupata, hata wangefanya dhambi mara nyingi, mradi wanaweza kupata makafara, walikuwa wanaweza kusamehewa kwa urahisi. Lakini asante Mungu kwa sababu kwa njia ya Yesu Kristo kafara, Yesu amekuwa kafara mara moja, kwa sababu damu, Yesu Kristo ni mwana kondoo wa Mungu, amekuwa mwana kondoo wa Mungu asiye na hatia, na yeye amekufa mara moja wakati wote kwa ajili ya watu wote, vizazi vyote. Yeye ni kuhani mkuu, Biblia inasema, anayetoa kafara kwa njia ya kifo chake, lakini vile vile yeye ni kafara. Ana vitu viwili, sifa mbili. Yeye ni kuhani mkuu anayetoa, anayekwenda katika madhabahu yetu kwa ajili ya kutuunganisha sisi na Mungu kama kuhani. Kwa sababu ya kifo chake sisi tumepatanishwa na Mungu, lakini kwa njia ya damu yake ametoa kafara. Haleluya! Na tendo hili limefanyika mara moja kwa ajili ya ukombozi wetu. Ndio maana hatuhitaji tena kutoa kafara tena, hatuhitaji kumwaga damu yoyote ile ili tusamehewe dhambi, kwa sababu mmoja alikwenda badala yetu, akafa kwa ajili yetu, akamwaga damu. Wapo watu wanakwenda kwa waganga, wanaambiwa leta mbuzi, mbuzi wa madoadoa, leta kuku, sifanyeje. Hata watu wengine wameshakuwa Wakristo wanafanya vitu vya namna hiyo. Ni ujinga, ni kutokuelewa. Nyewe msifanye. Bwana asifiwe. Ukifanya hivyo, maana yake ni kama unaonyesha kwamba kafara ya Yesu haikufanikia, haikufanya chochote kwa ajili yako. Wewe unachohitaji ni kuamini.
Mungu amefanya. Ndio maana tunasema neema, kwa sababu Mungu amefanya yale ambayo tungefanya, ametufanyia sisi tupote bure. Na habari za wokovu wote, habari za kukombolewa kwetu, sisi tumekombolewa. Na hata kama wewe ni mzao wa kwanza, nasikia siku hizi kuna sadaka za mzao wa kwanza, sijui sadaka za ardhi za kukomboa ardhi. Ni kudanganywa tu, ni kutokujua. Hizo ni concept za Agano la Kale. Agano la Kale ilikuwa hivyo. Mhubiri akija akakusomea kifungu cha Agano la Kale atakushawishi, utaona mbona jibu kwenye Biblia bwana. Ndio maana kwenye Biblia lazima uisome Biblia ujue. Tunasema uisome in context. Ujue unasoma mstari huu kwa context gani. Sio kwamba unasoma tu kwa sababu ipo kwenye Biblia, ndio ipo kwenye Biblia, lakini ilishapata maana mpya katika Agano Jipya. Bwana asifiwe sana. Ndio mnanielewa? Yesu alimaliza yote yanayohusiana na ukombozi wetu. Alilaaniwa kwa ajili yetu tusipate laana tena. Na vitu vyote tulivyo navyo Bwana Yesu amefanya nini? Amemaliza pale msalabani, alimaliza yote, yalikwisha. Kwa hiyo kwa njia ya damu yake na mwili wake anaonyesha kwamba sasa yeye anajitoa kafara kwa njia ya kifo chake msalabani. Tendo hili ambalo alifanya Alhamisi linakamilika siku ya Ijumaa kesho, anapokufa pale msalabani atamwaga damu yake na mwili wake utakufa kama kafara kwa ajili ya wokovu wetu. Mwili na damu ya Yesu ni alama ya kafara milele iliyotolewa na Yesu mara moja kwa ajili ya watu wote na kwa vizazi vyote. Ndio maana tunapokaribia kushiriki meza takatifu tunaimba, na leo tutaimba Mwana Kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mwana Kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Twende. Tuishie pale. Nachotamani nikwambie sasa ni kwamba usikiwa unashiriki meza takatifu ya Bwana, usiwe unaimba kwa mazoea tu kwa sababu ipo kwenye liturujia, kwa sababu kila siku tunaviimba. Maana inawezekana mtu mwingine akawa anaimba na kondoo, hata akili haipo pale. Sasa wewe zama uone Yesu kama mwanakondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu, na kwa njia ya kafara yake ametoa damu yake na mwili wake ili nirehemiwe, nipokee msamaha wa dhambi na baadaye uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mara jione kwamba sasa unasogea katika madhabahu ya Mungu, huyu Mungu ambaye alimtoa Yesu akawa kafara kwa ajili ya wokovu wako. Useme kwa kumaanisha, ukibubujika kutoka rohoni, ndivyo vinakuwa na maana. Sakramenti ya Bwana ina maana kwa mtu anayepokea kwa kutetemeka, akimaanisha, akija sio kwa mazoea, lakini anakuja akijua anaenda kukutana nani? Na Mungu katika madhabahu yake. Yesu ni Mungu, unaenda kukutana naye, mwili wake na damu yake unaenda kukutana naye. Na ukimaliza kupokea sakramenti ya Bwana, piga magoti. Sisi tulifundishwa hivyo na mimi nawakumbusha tena, piga magoti, tulia, sema asante Mungu kwa kuingia ndani yangu. Na kwa sababu umeingia ndani yangu, nina uhakika Mungu nimesamehewa na uzima wa milele. Na baada ya hapo utafute kuishi maisha mema, maisha mapya. Usiendelee tena kuishi kama zamani. Usiendelee tena kuishi kwa maisha ya dhambi ya mazoea, kuishi katika mazoea ya dhambi. Uishi katika maisha ya utakatifu. Tengeneza. Mungu ametupa neema ya kutengeneza maisha kila wakati. Ili mradi tunaishi, tuna nafasi ya kutengeneza nini? Maisha. Ndio maana mwimbaji mwingine akasema damu yake na sadaka nategemea daima. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, Tegemea daima, na kila mara ukiimba wimbo huu jiweke kwenye nafasi ya mwimbaji. Wimbo uwe wako. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kiisha Mwokozi yule aliyenifia msalabani atanitosha. Kwake yeye nasimama, kwa sababu ndiye mwamba ni salama. Usalama wangu uko katika huyu Yesu. Mawimbi yatakuja, shida zitakuja, magumu yatakuja, mitikisiko itakuja, lakini itanikuta nimesimama katika huyu Yesu, na sitayumba, kwa sababu yeye ndiye tegemeo langu, yeye ndiye uzima wangu, yeye ndiye msaada wangu. Nikiwa na huyu ninashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye aliyenipenda. Nitamtegemea usiku, nitamtegemea mchana, nitamtegemea wakati wa mvua, nitamtegemea wakati wa jua. Atakuwa msaada wangu, atanibeba wakati wa changamoto za maisha. Yeye ananitosha katika maisha haya. Simama na huyu Yesu. Bwana asifiwe sana. Simama na huyu Yesu, usiogope. Na huyu Yesu akikushika, anakusaidia, anakuwezesha. Sisi ujanja tulio nao sisi, mimi sina ujanja mwingine wote. Mkiona mjanja mjanja hivi na hivi na hivi, kwa sababu nimejua jinsi ya kumtegemea Yesu. Bwana asifiwe. Huyu Yesu, ukimwondoa Yesu katika maisha yako, mimi si chochote, sio lolote. Huyu Yesu. Kwa hiyo tumshike huyu Yesu atusaidie, tukutane naye katika meza yake takatifu, nawe msaada wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapoadhimisha Alhamisi Kuu, tukumbuke kuwa tunakaribishwa mezani pa Bwana, si kwa sababu tunastahili, bali kwa sababu Yesu ametupenda. Tuje na mioyo ya toba, imani na shukrani. Kwa maana katika mkate na kikombe tunapokea si chakula cha kawaida tu, bali neema ya Mungu iliyo hai ndani yetu, neema inayotufanya tusamehewe dhambi, kukubaliwa na Mungu na ahadi ya uzima wa Mungu. Mungu alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen.